Karibu. Maambukizi ya ugonjwa wa Ebola yanaendelea kuzua hofu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika nchi jirani. Wizara ya Afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kwamba visa vitatu zaidi vya maambukizi ya ugonjwa hatari ya Ebola vimethibitishwa katika mkoa wa Kivu Kaskazini, wakati nchi hiyo inakabiliana na mlipuko wa 10 wa ugonjwa huo hatari. Watu 36 wameripotiwa kufa kutokana na maambukizi ya Ebola, huku wengine 966 kulingana na shirika la habari la Reuters wakiwa wanachunguzwa baada ya kuwakaribia wagonjwa. Kakule, mkazi wa mji wa Mangina, amepoteza familia yake ya watu 8 kutokana na Ebola.
Ni kusema nimepoteza watu mnani ndani ya jamii ya mama yangu, ikiwa mama yangu mzazi pia alifariki ndani ya hiyo ugonjwa tangu hiyo siku ya yenga ambayo imepita, amemaliza donge wiki moja ndani ya udongo. Kwa sasa ilikuwa nakuwa wakati wagonjwa wanaenda chunga mwingine mgonjwa kwenye wanaenda mchunga kwenye hospitalini, kufika kule population ilikuwa najua kama ni mambo gani leo watagusa mavikwembe, watagusa mwili ya mgonjwa, kumbe banajambukiza bila kujua.
Na kiongozi wa madaktari ambao wamewasili katika mkoa wa Kivu Kaskazini kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huo, Njoloko Tambwe, amethibitisha kwamba chanjo ya Ebola ama ya ugonjwa wa Ebola imewasili katika maeneo yanayoripotiwa ugonjwa huo.
Sasa naomba wananchi ni kujua kama magonjwa ya Ebola iko hapa Mangina, iko Beni na inaweza ikatoka Mangina na Beni iende kando kando na mingine ingine mbali. Ile ni kitu cha kwanza. Ya pili ya kujua kama wakaaji na wananchi haifai wapate woga, ila ifo wafungue macho ya kujua kama hii shida inafika kati ya mwingine. Na kwa hiyo tunawaomba wasukue mikono mara mingi, wasipatiane mikono sana. Na watu wakaenda kuchoo wanawe mikono na baada ya ile inafaa kama mtoto mgonjwa, baba mama anafanya homa kali nyumbani, tumpeleke kwa mganga.
Shughuli ya kuwakagua wakazi wa DRC na kwenye mipaka ya nchi hiyo na nchi jirani inaendelea katika jitihada za kudhibiti ugonjwa wa Ebola.